Kwa hiyo sasa shughuli zote zimesimama, wananchi hapati huduma, mzunguko wa pesa umekuwa hafifu.
Nasaidia wananchi kuvusha, kuwaokoa ili kuvuka kufanya mahitaji yao hapa. Bei yake shilingi 1000. Mtumbwi shilingi 1500. Kwa hiyo ndio tunachofanya shughuli yetu. Kwa siku napata kama shilingi 15,000 au ikizidi zidi shilingi 20,000 basi.
Mimi ni bodaboda wa Mkwajuni. Kwa hiyo nikipata abiria kule ninapomleta huku Nkanga kwa pesa ambayo tumekubaliana hata 10,000 pamoja na yeye hela ya kuvushia sasa hapa 10,000 sitapata chochote. Kwenda na kurudi nakwambia hapa labda unatoa hata 6,000. Umeona eh? Kwa sababu yani hapo kwa sababu mafuta sijaweka bado, kwa hapa nabaki bila hela. Tunaomba serikali tusaidie, itufanyie mambo ya kama ilivyosema mkuu wa mkoa hapa, tunaweza tukashukuru sana.
Tunafahamu mwaka jana tulikuwa na adha kama hii ilitokea, tukarekebisha kupitia serikali na wadau mbalimbali. Mwaka huu tena imekuwa kubwa zaidi, nyewe mmeshuhudia. Kwa hiyo wananchi wengi hapa wa wilaya hii wameathirika vibaya. Nauli zimepanda, mazao yameharibika na mambo yamekuwa mengi magumu kwa upande wa usafiri.
Mafuriko yaliyotokea yamekata barabara sehemu karibu 9, na zile sehemu ambazo kuna maji mengi kama hapa tulipo, tumefikiria wazo la kuweza kupata makonteina ambayo tutayaleta, yanatumbukizwa na mashine, alafu pembeni tunaweka mawe ili udongo usiendelee kumomonyoka. Hiyo itakuwa ni suluhisho la haraka ili barabara hii iweze kupitika.
Tumewashauri TANROADS, sisi tunataka ndani ya siku chache barabara hii ipitike. Kwa hiyo tumeshauriana, tunatafuta makontena. Makontena ya futi 40 au futi 20 yakiwa mengi zaidi tutayaweka humu. Wataalamu wameshafanya tathmini, wanaona kwamba kupitia makontena tunaweza tukapata suluhishi la muda mfupi, maji yakapata sehemu kubwa ya kupita huku ujenzi unaendelea. Mvua zikisha katika, huyu bwana akishapata pesa sasa ya kuanza kuweka lami, basi ataanzia maeneo haya. Hili swala tumelipa uzito, tunataka ndani ya siku chache hii barabara iweze kupitika. Wananchi saizi wanapata shida kuzungukia Chunya na nauli zimepanda. Kwa hiyo hili swala tunalipa uzito na tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo wananchi niwatake muendelee kuwa makini, wavumilivu, na hizi njia mlizozitumia vijana za kuvushana kwa kutumia mitumbwi ni njia nzuri, lakini mchukue tahadhari. Hatutaki kusikia mtu ametumbukia kwenye maji. Hizi kero zinakwenda mwishoni. Hii kero hii inakwenda mwishoni kwa sababu barabara hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi na kamati yangu ya usalama ya mkoa tumeshamshauri meneja wa TANROADS, zitakapofika pesa waanzie hapa. Waanzie hapa ndio waende. Mimi sijui utaratibu wa kujenga barabara ukoje, lakini nadhani yani sisi wananchi wa mkoa wa Songwe tunasema anzieni hapa kupatengeneza kwanza hapa.